Risala ya wanachama wa tawi la Yanga la wasioona lililopo hapa Kinondoni kwa Manyanya kwa mgeni rasmi Rais wa Yanga ndugu yetu Engineer Hersi Said kwa ajili ya ufunguzi wa tawi letu tarehe 28 Novemba 2023. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, wageni wengine waambata, viongozi mbalimbali wa Yanga makao makuu na matawi, wanachama wa Yanga, waandishi wa habari, mabibi na mabwana mliopo mahali hapa, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutupatia uzima na kufikia siku hii ya leo. Siku hii ina historia kubwa sana kwetu sisi na kwa nchi hii ya kwetu na duniani pia, kwani klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kuwafungulia mlango watu wenye ulemavu na kukubali kushirikiana nao wakiwa ni wanachama, tukiwemo sisi wasioona. Ndugu mgeni rasmi, natumia nafasi hii pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali kwa jumla kwa kutujali watu wenye ulemavu tukiwemo sisi wasioona. Aidha, tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kwa kuijali na kuimarisha sekta ya michezo hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, tunashuhudia jinsi mama alivyokuwa bega kwa bega na timu yetu ya Yanga wakati na timu yao ya 5-1 katika mashindano ya kimataifa. Ndugu mgeni rasmi, michezo ni furaha. Tunakushukuru wewe binafsi kwa kukubali sisi wasioona kuanzisha tawi, pia kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kutufungulia tawi letu. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima kubwa tunakuomba jina lako litumike kwenye jina la tawi letu. Aidha, tunakuomba uwe mlezi wetu. Tunataka jina letu liitwe Engineer Hersi Wasioona Yanga Family. Engineer Hersi Yanga Family. Engineer Hersi Yanga Family. Ndugu mgeni rasmi, tunakupongeza kwa mafanikio makubwa ya kuiongoza Yanga katika kipindi chako kifupi tu cha uongozi. Tunashuhudia mambo mengi mazuri yenye mafanikio. Baadhi au machache ni moja, kuimarika kwa utawala bora na utulivu wa klabu na wanachama. Kwa sasa hakuna migogoro. Mbili, chini yako makamu wa rais, management na watumishi wa Yanga mmekuwa mkishirikiana na jamii kufurahia matunda ya timu yetu. Tatu, mmekuwa mkifanya usajili mzuri na makini kila mwaka na kupelekea kucheza mpira mzuri, kuchukua vikombe, na kwa mara ya kwanza timu yetu imefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mara ya kwanza timu yetu imefikia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Hongera sana, tunakupongeza. Ndugu mgeni rasmi, katika ahadi zako wakati wa uchaguzi nyingi zimetimia. Tunakudai moja tu, kiwanja. Tunakuombea Mungu akusaidie nayo uitimize.
Ndugu mgeni rasmi, bila fedha hakuna mpira, hakuna timu bora wala hakuna timu nzuri. Tunatumia nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza GSM chini ya mkurugenzi ndugu Haribu Saidi Mohamed kwa ufadhili mkubwa na kututoa katika kutembeza bakuli. Na sisi sasa tunatembea kifua mbele na hata majirani wa tano moja wanatuogopa. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba mchakato wa mabadiliko ya timu yetu ujitahidi ukamilishe wakati wa uongozi wako, ili ukiamua kupumzika au kustaafu tuendelee kukumbuka vizuri. Pia tusirudi kule tulikotoka. Ndugu mgeni rasmi, ukifanikiwa kukutana na rais wa nchi, mwambie mambo yako yanayokusibu na ili akusaidie. Ukikutana na tajiri, mwambie akupe mbinu ya kupambana na umaskini. Ukikutana na rais ya Yanga, mwambie mambo ya Yanga Yanga. Taasisi yetu ina changamoto nyingi sana, na hata wasiona nao wana changamoto. Tunakuomba wewe na wadau wengine wa Yanga kutushika mkono kwa kutusaidia ili kupunguza baadhi ya changamoto. Baadhi ya changamoto hizo ni hatuna choo bora hapa tulipo, na mahali hapa wanafika wasioona zaidi ya 30 kwa siku. Mbili, wasiona wengi hawana fimbo nyeupe za kutembelea, yaani white cane. Fimbo hizi zinauzwa hapa nchini kati ya shilingi 40 na 50 elfu kwa moja. Hii ni bei kubwa kwetu sisi, kubwa, wengi wetu hatuna uwezo wa kumudu. Tunakuomba utusaidie kupata redio kubwa na spika kwa ajili ya kusikiliza mpira na habari mahali hapa. Tukipata samani za ofisi, seti moja ya kompyuta na printer kwa ajili ya matumizi ya ofisi itapendeza zaidi. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunakushukuru wewe kwa mara nyingine, wasaidizi wako wote, management ya Yanga kwa kazi kubwa mnayofanya ya kutuletea wana Yanga wote wa ndani na nje ya nchi furaha tele. Mungu akubariki. Yanga daima mbele nyuma. Asanteni kwa kunisikiliza.
Na kiongozi wetu wa kwenye tawi hapa.